أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار، آمين. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Nasihati li Ahli Sunna, nasaha zangu kwa ajili ya watu wa Sunna. Na katika darsa iliyomalizika tuliingia katika unwani ambayo shekhe ameiweka katika ukurasa 11, ambao kwa baadhi ya chapa itakuwa ukurasa nambari 10. Nasema ilaju ikhtilafi nashii baina ahli sunnati almuasirin, tiba za zile ikhtilafu ambazo zinazokuwa baina ya watu wa sunna au zinazoanza baina ya watu wa sunna almuasirin, wale ambao wa zama hizi. Na tukaangalia baadhi ya tiba hizo ambazo shekhe alizokuwa amezieleza. Akasema tiba ya mwanzo miongoni mwa tiba hizo tahkimu alkitabi wa sunna, kukifanya kitabu cha Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ndio hakimu wa kuhukumu mambo yote ambayo watu wanakhtalifiana baina yao. Kadhalika vile vile akaeleza tiba ya pili kwamba sualu ahli ilmi min ahli sunna, kuuliza watu ambao wenye elimu katika watu wa sunna katika yale ambayo watu walikuwa hawajui. Na leo biidhnillahi tabaraka wa taala tunaingia katika tiba ya tatu, wa minha, na miongoni mwa tiba ambazo zitakazotibu zile ikhtilafu zinazotokezea baina ahli sunnati wal jamaa, al-iqbalu ala talabi ilmi, ni kuelekea katika jambo la kutafuta elimu au kuelekea juu ya jambo la kutafuta elimu. Fa idha nadharta ila kusurika, basi ewe Muislamu utakapoangalia katika mapungufu yako, bali ila annaka, bali utakapoangalia kwamba wewe lasta bishaiin, kwamba wewe hukuwa chochote, ila janibil ulamai almutaqaddimin, katika ule upande wa maulamaa ambao walikuwa wametangulia, kalhafidh Ibn Kathir, kama al-Imam al-Hafidh Ibn Kathir wa man taqaddamahu, na wale ambao walikuwa wamemtangulia yeye, min al-hufadhi al-mubarrizin, katika mahufadhi ambao walikuwa wako katika nyanja za juu, walikuwa wamedhihiri fi fununi shatta, katika fani tofauti tofauti. Maana yake kwamba wale alulama almubarrizin walikuwa kwamba wao wamedhihiri tena katika kudhihiri ambako kulikokuwa kukubwa kabisa, fi fununi shatta, katika fani tofauti tofauti wakawa wamezama. Idha nadharta ila haulai alhufadh, utakapoangalia kuangalia hawa mahufadh, shaghalta binafsika, yani wewe utajishughulisha kwa nafsi yako, ala alintiqadi ala alakharin, shaghalta binafsika, utaishughulikia nafsi yako, anil intiqadi, katika jambo la kujiepusha na kukosoa, ala alakharin, kuwakosoa wale wengine. Maana yake shaghalta an, maana yake kushughulika ukaacha jambo fulani, maana yake utashughulika kwa nafsi yako ukaacha jambo la kuwakosoa wengine. Maana yake hutoingia katika jambo la kuwakosoa wengine, bali utashughulikia nafsi yako katika jambo la kusoma na kuhakikisha kwamba unapata ile elimu.
Wa minha, na miongoni mwa hizo tiba zake, an-nadhar ni kuangalia, fi ikhtilafi sahabati, katika kuangalia katika zile ikhtilafu za masahaba. Na nadharu ila ni kuangalia, na nadharu fi maana yake tunatafsiri sisi Waswahili kuangalia, lakini hasa maana yake ni kuzingatia. Maana yake ni kufanya nini? Kuzingatia. Kwa hiyo aliposema an-nadharu fi ikhtilafi as-sahabati, kuzingatia katika zile ikhtilafu za masahaba kwamba wao walikhtalifiana katika yepi, na hayo ambao walikuwa wamekhtalifiana walisolve vipi na kutatua vipi zile ikhtilafu zao ambazo zilikuwa zimetokezea baina yao. Radhiyallahu anhum, radhi za Allah ziwe pamoja na wao. Faman ba'dahum min al-ulamai al-mubarrizin, na wale ambao walikuja baada yao katika wale maulamaa ambao walikuwa wamedhihiri na walikuwa wameingia katika jambo la kuwa juu katika zile fani tofauti tofauti. Idha nadharta ila ikhtilafihim, basi utakapoangalia wewe katika zile ikhtilafi zao ukawa unazingatia ikhtilafu hizo na ukawa unazijua ikhtilafu hizo kwamba wao wamekhtalifiana vipi. Anasema ukizingatia ikhtilafu hizo, hamalta mukhalifaka ala salama, utamchukua yule ambaye mwenye kupingana na wewe, utamweka katika jambo la kuwa katika hali ambayo ya amani kabisa. Walam tutalibuhu bilkhudu'i lira'yika, wala hutomtaka wala hutomlazimisha kwamba lazima anyenyekee, lazima afuate, lira'yika, kufuata ile rai yako. Kwa maana wewe yule ambaye alikuwa amekhtalifiana na wewe utambeba, utamweka katika hali ya kuwa yupo katika amani kabisa, utamweka katika salama na hatokuwa na shida yoyote wala hatokuwa na wasiwasi wote, kwa sababu yeye anajua amefuata rai hii na wewe umefuata rai ile nyingine katika masala ya kielimu. Alimradi kwamba nyote mmefuata dalili, tena dalili zilizokuwa sahihi kwa ufahamu wa wema ambao walikuwa wametangulia. Waalimta, na utatambua, annaka bimutalabatihi lilkhudu'i lira'yika, kwamba utatambua kwamba wewe kule kumtaka kwake yeye kunyenyekea kwa rai zako, taduuhu ila ta'tili fahmihi, yani kule kumtaka kwako kwamba lazima au anyenyekee ile rai yako, lazima ifuate rai yako, taduuhu, jambo hilo unamuita wewe, ila ta'tili fahmihi, katika kuziondosha zile fahamu zake na katika kuzineglect zile fahamu zake, maana yake kuzibadilisha zile fahamu zake, wa aklihi, na akili zake ziwe hazifanyi kazi, na achukue fahamu zako wewe. Wataduuhu, na vile vile unamuita ila taklidika, katika jambo la kufuata wewe. Wataqlidu fi ddini haramun, anasema shekhe, wataqlidu fi ddini haramun, na jambo la kufuata bila dalili, ufuataji wa upofu, jambo hilo ni jambo ambalo kwa la haramu, halifai kabisa. Qala Allahu azza wa jalla, amesema Allah azza wa jalla, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, wala usifuate mambo ambayo yalikuwa hakuna elimu kwako wewe. Wala taqfu, wala usifuate. Baadhi ya watu wanasema wala usisimamie jambo ambalo huna elimu nalo. Tafsiri hii ni tafsiri rongi, hii ni tafsiri ambayo ilikuwa rongi. Yaani ukimsikia mtu anatafsiri wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, wala usisimamie mambo ambayo ulikuwa huna elimu nayo, fahamu kwamba tafsiri hiyo ni tafsiri ambayo ilikuwa rongi, ni tafsiri ambayo ilikuwa sio sahihi, kwa sababu akili yake imempeleka yeye katika waqafa yaqifu, kwa hiyo taqifu ndiyo akaichukua maana hiyo, lakini sio maana yake. Hicho kitendo ni qafa, yani kwa maana ni sehemu ya kichogoni hichi, kwamba mtu amefuata, na qafau maana yake kile kichogo hichi, kwa sababu kichogo kiko nyuma, utakapokwenda kinafanya nini? Kinakufuata. Kwa hiyo hicho kitendo sio ya waqafa, kitendo hicho sio cha waqafa yaqifu, sio kitendo hicho. Sasa baadhi ya watu wanaona kama ni kitendo hicho, la, sio kitendo hicho, bali kitendo hicho ni cha kufuata. Qafa yakfu. Kwa hiyo hapo wala taqfu maana yake kwamba imeondoshwa nini? Harfu illa, tumefahamu imeondoshwa harfu illa kwa sababu imeingia nini? Imeingia la nahia, imeingia la nahia, na inakuwa fi'lu zile mu'tallu al-akhir zinakuwa majuzumu bihadfi harfi illa. Kwa hiyo inakuwa wala taqfu, ndio maana ukaiona kitendo kiko katika hali kama hiyo. Kwa hiyo ukimsikia anasema mtu wala usisimamie jambo ambalo ulikuwa huna elimu nalo, mwambie tafsiri hiyo umeitoa wapi na mwanazuoni gani ametafsiri hivyo. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, na wala usifuate mambo ambayo Laisa laka, hakuna kwako wewe, bihi, kwa mambo hayo, ilmu na elimu yoyote. Kwa maana taklidu, kufuata ambako kulikokuwa hakuna dalili, hakufungamana elimu, ni jambo ambalo kwa haramu. At-taqlidu fi dini haramun, huu ni msemo au ni kauli ya kielimu kabisa. Mtu akikwambia kwamba wewe unatakana ufuate shekhe katika hichi kijiji, labda katika kijiji kuna shekhe ambaye yeye ndo anafanya anafuatwa katika kijiji hicho. Sasa akakutaka na wewe kwamba wewe lazima ufuate masala anokwenda nayo shekhe hapa katika kijiji, mwambie at-taqlidu fi dini haramun, kisha baadaye mpe dalili hiyo, wala taqfu ma laysa laka bihi ilmu ila ghairi dhalika, na mengineyo min al-adilla, au na nyinginezo min al-adillati al-mabsuta, katika dalili ambazo kwa zimekunjuliwa fi kitabi Shaukani, katika kitabu cha al-Imam Shaukani kinachosema al-qawl al-mufid, kauli ambayo yenye kuleta faida, fi adillati al-ijtihadi wa taqlidi, katika dalili za kujitahidi na kufuata. Ukiangalia katika kitabu hicho utakuta kwamba ndani yake ameelezea mambo mengi sana na amekupa uwazi ya kwamba wewe nini ufuate. Wa minha, na miongoni mwa tiba za kutibu ikhtilafu ambazo zinazotokezea baina ahli sunnati wal jamaa, an-nadharu ila ahwali al-mujtama'i al-islami, ni kuangalia zile hali za jamii ya Kiislamu, kwamba kuna hali ambayo wewe jamii yako unaishi, kuna hali ambayo labda imam katika maimamu ima wa msikiti au imam katika maimamu viongozi ambao wanaongoza katika ile sehemu ile, labda amefanya jambo pale na jambo hilo unalijua kwamba linakwenda kinyume na dalili, basi kwa wakati ule ambao jamii ipo pale, kwanza usizungumze jambo hilo isipokuwa kwamba wewe mfate yule imamu au yule shekhe ambaye alikuwepo katika sehemu ile, kisha mwambie kwamba masala haya ya kielimu hayako hivi, masala haya ya kielimu yako kadha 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 kadha. Unamueleza pale na unampa na dalili na unampa marejeo ili arejee yeye pale. Sasa ikiwa atafuata, walillahi alhamd, lakini ikiwa hajafuata, ina maana wewe utatakikana uelimishe wale ambao walikuwa katika sehemu ile ili wafuate, kwa sababu shekhe yule atakuwa anafuata nini? Anafuata matamanio ya nafsi yake. Wama tahitu bihi min al-akhtar, na yale ambayo yanazunguka katika zile fikra za watu. Wajahalu kathir, wasema wajahila kathiru min ahlihi bihi, na wakajinjikiwa wengi katika watu wake katika mambo hayo au katika jambo hilo. Fa innaka, waikako wewe, idha nadharta ila mujtamai lislami, utakapoangalia katika ile jamii ya Kiislam, shaghalta an akhika alladhi yukhalifuka, wewe hutoshughulika tena kutokana na ndugu yako ambaye anokukhalifu wewe, fi fahamika, katika fahamu yako, katika ile fahamu yako. Maanake utashughulika na mambo ambayo yalikuwa muhimu na utaacha kumshughulikia yule ndugu yako ambaye anakukhalifu wewe, fi fahamika, katika fahamu yako, katika ule ufahamu wako. Waqaddamta al-ahamma fal-ahamma, na utatanguliza lile ambalo kwa muhimu na kwa muhimu zaidi. Hutokaa tena ukajadiliana na mtu isipokuwa kwamba utalitanguliza lile ambalo kwa muhimu na muhimu. Fa inna an-nabiyya, kwa hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam, indama arsala Muadhan ila al-Yaman, wakati alipomtuma Muadhi kwenda Yemen, qala lahu, alisema kumwambia yeye, awwalu ma tad'uuhum, jambo la mwanzo ambalo utakalokuwa wewe unatakana uwalinganie watu, uwaite watu, ila shahadati an la ilaha illa Allah, uwaite katika jambo la kushuhudia kwamba pana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, na uwaite katika kushuhudia kwamba Muhammad ni mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hadithi ni muttafaqun alayhi, hadithi hiyo ni muttafaqun alayhi. Kwa wale ambao wanasoma katika zile halaka kubwa kubwa, ni daraja ngapi hiyo katika kusihi kwa hadithi, katika hadithi ambazo kwa sahihi ni daraja ya kwanza katika hadithi ambazo zilikuwa sahihi. Hadithi ukisikia muttafaqun alayhi, basi hiyo ni hadithi ambayo ipo katika daraja ya kwanza kwa usahihi. Kisha inafuata manfarada bihi al-Bukhari, inafuata ni ile ambayo alipokea nayo al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake. Kisha manfarada bihi Muslim ya tatu, akisha ala shartihima, juu ya sharti zilizowekwa na Imam Bukhari na Muslim ya nne, akisha ala sharti al-Bukhari ya tano, ala sharti Muslim ya ngapi? Ya sita, ala sharti ghairihima ya ngapi? Ya saba, sharti ambazo zilikuwa sio za wao. Kwa hiyo tukisema ni daraja ya ngapi, basi ujue kwamba useme kwamba hiyo ni daraja ya ngapi. Naam. Min hadithi Ibn Abbas, kutokana na hadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Wabaad, na baada ya hayo anasema fa inna, kwa hakika yetu sisi, idha nadharna, tutakapoangalia sisi, fil masaili, katika masala, tunasema tutakapoangalia, lakini tumesema maana yake nini? Nadhara fi kuzingatia. Tutakapozingatia katika masaili allati, masala ambayo yakhtalifu fiha ahlu sunna, wanakhtalifiana ndani yake watu wa sunna, almuasirun, wale ambao wa zama hizi, alladhina, wale ambao la yakhtalifuna an hawa, hawakhtalifiani kwa matamanio, tofauti na sisi, kwamba na sisi inawezekana mtu matamanio yake tu ikapelekea kwamba aende kinyume na ndugu yake. Fawajadnaha, basi tutakuta sisi masala hayo tuqaribu 30 masala, yani tunakuta masala hayo na kurubia masala 30. Wawazza'naha, na masala hayo sisi tukayagawa, yani masala hayo tukayagawa ala ikhwanina, kwa ndugu zetu ahli sunna, ndugu zetu ahli sunna, yadhkuruna insha Allah, wanataja wao insha Allah al ahadithi bi asanidiha, manake wale ambao wanotaja hadithi kwa sanadi zake, yani tukayagawa masala hayo kwa ambao wafanyie nini mukabala na zile hadithi ambazo zilikuwa zimekuja. Wayandhuruna fi aqwali shurahi, na vile vile waangalie na kuzingatia katika zile kauli za wale washereheshaji, fi fahmi hadhihi alahadith, katika kufahamu hadithi hizi. Wa in ihtija, na ikiwa patahitajika, ila nadhari, katika jambo la kuangalia, fi kutubi alfuqahai, katika vitabu vya maulama wa kifikhi rahimahumullahu, Allah warehemu, nudhira fiha, pataangaliwa vile vile katika sehemu hiyo. Wa baada alintihai, na baada ya kumaliza insha Allah, sayunsharu fi risalatin saghira, pakatawanywa katika risala ambayo ilikuwa ndogo kabisa, yani itatawanywa katika risala ambayo ilikuwa ndogo. Kwa maana kazi hiyo anasema kwamba Sheikh Muqbil rahimahullahu ta'ala anasema kwa sisi tumeangalia katika masala ambayo wanakhtalifiana ahli sunna ambao wa zama hizi, wale ambao hawakhtalifiani kwa matamanio, tukakuta kwamba kuna karibia masala 30, tukayagawa masala hayo juu ya ndugu zetu wa ahli sunna wal jamaa ambao wao hutaja hadithi kwa sanadi zake. Na hii ni bahari au ni elimu ambayo mtu ambaye anasoma katika masala ya hadithi anatakana kwamba vile vile aitilie ihtimam, atie ihtimam nini? Elimu ya hadithi. Kwa maana elimu ya hadithi aitilie ihtimam kwa kuzingatia zile sanadi zake. Sasa nasema na kuangalia zile kauli za wale washereheshaji katika kufahamu hadithi hizo, na pakihitajika pataangaliwa katika vitabu vya maulama wa kifikhi rahimahumullahu taala. Na maulama wa kifikhi wao mara nyingi sana huangalia kauli za wale maimamu wa madhehebu wale, kisha mtu ile kauli ambayo inamkuna zaidi basi huichukua. Baadhi ya kati hufuata hadithi, hasa hushikamana na hadithi ambazo kwa sahihi, na baadhi ya kati inawezekana katika kauli ambao walikuwa wameshikamana nazo ndani yake kuna hadithi ambazo kwa dhaifu, au kuna jitihada tu, hakuna hadithi yoyote ile, basi pataangaliwa pakiwa panahitajika hilo. Na baada ya kumalizika insha Allah itatawanywa risala hiyo na kuenezwa kwa watu ambao walikuwa wapo, ili maana yake wawe nayo. Waqad balaghani, na kwa hakika imenifikia mimi, anna ahla sunnati, ya kwamba watu wa sunna, yahummuhum, yani linawatilia umuhimu wao amru almuslimina, jambo la Uislamu, fi ghayati, katika upeo, minashauqi ila hadha, katika upeo wa shauku kubwa sana kulielekea jambo hili. Wa fi hadha, na katika jambo hili insha Allah, katika jambo insha Allah wakipenda Allah subhanahu wa ta'ala, asema na kwa hakika imenifikia habari mimi, hakika ya watu wa sunna wale ambao yahumuhum amru almuslimin, ambao wao linawatilia umuhimu mkubwa na linawasonesha zaidi jambo la Waislamu, fi ghayati min ash-shauqi ila hadha, katika upeo wa shauku ya kulielekea jambo hili, na wa fi hadha, na kuliingia jambo hili insha Allah, Allah akipenda, qata alsinata alhaqidin ala ahli sunna, basi jambo hili litakata zile chuki au zile ndimi za wale ambao wenye chuki katika watu wa sunna insha Allah. Na hapo aliposema fi hadha, nyuma kuna koma, hiyo koma ina maana yake, maana yake ni sentence ambayo inajitegemea mbele, haifungamani na nyuma. Asema fi hadha, na katika jambo hili insha Allah, qata, maana yake katika jambo hili litakuwa ni sababu ya kukata nini? Kukata zile ndimi za wale watu ambao wenye chuki, ala ahli sunna, dhidi ya watu wa sunna. Sione kwamba sisi ni watu wa sunna Ukaona kwamba labda tunapendeza kwa kila mtu. La, kuna watu wanachuki, nasema kwamba hawa watu wanajifanya wao kila kitu wanajua. Nani kwanza aliyosema kwamba kila kitu anajua? Hakuna hata mtu mmoja katika ahli sunna akasema yeye kila kitu anajua, hakuna kitu hicho. Lakini wao kutoka na chuki zao ndio wakasema kwamba kila kitu anajua, kama vile ambavyo Arrafidha walivyowasingizia ahli sunna na walivyowapa majina an-nasiba, wakaita ahli sunna kwamba wao ni nani? Nasiba. Nasiba, mnajua maana yake? Maana yake kwamba ni wale ambao wenye kufanya wadui, kuwafanyia wadui watu gani? Ahlul Bait. Kwa hiyo wale mashia wakawaita wale ahli sunna kwamba ni an-nasiba, maana yake wanawafanyia wadui watu wa nyumba ya Mtume. Kivipi yani? Kwa sababu mashia wao wana sifa ya kufanya ghuluu kwa Ali bin Abi Talib na kufanya ghuluu kwa watu wa nyumba ya Mtume sallallahu wale ambao wanawakubali wao kama kina Fatima na wengineo. Kwa hiyo hufanya ghuluu wao. Sasa ahli sunna wakasimama imara, wakasimama kidete, wakasimama katika msimamo wa kuwapinga wao, wa kuwaradi wao, wa kuwaelimisha kwamba hivi ambavyo mnavyofanya si sahihi. Huwezi ukasema Ali anajua ghaibu, huwezi ukasema Ali kwamba yeye yuko katika manzila ya ilah, kwamba manzila ya kiungu, haiwezekani jambo hilo. Kwa hiyo wakasawazisha katika kule kufanya kwao ghuluu. Kwa hiyo kule kusawazishwa kwao, wao wakasema kwamba hawa wana chuki na wanawafanyia wadui ahlul bait. Sijui umefahamu hapo? Kwa hiyo kwa kule kuelimishwa kwao, kurejeshwa kwao katika usawa, wao wakafanya kwamba wao ndio ambao wanachuki na ahlul bait. Na hayo hata katika miji yetu yapo. Maana yake wewe ni mtu wa sunna ndio utaitwa mtu gani? Wa bid'a au mabida. Kama labda msikitini, mtaani mmeanzisha msikiti wa sunna, basi mkianzisha zile harakati za kisunna, mkianzisha zile taratibu za kisunna pale, tambua msikiti ule wa kibida usende bana, twende msikiti mwingine. Sisi tumefahamu? Kwa maana nyinyi ndio mtaitwa jina la kibida, jina hilo litabadilishwa sasa, litategemezwa kwa nyinyi, kumbe wao ndio watu wa bid'a, hali ya kuwa wao wenyewe hajijui. Sasa hizo ni hali ambazo zipo kwa wale ambao wenye chuki, alladhina, wale ambao yaskharuna minhum, ambao wao wenye kuwadharau na wenye kuwadogesha wao miongoni mwao, wayakuluna, wanasema innahum yakhtalifuna fi shay'in tafihi, kwamba wao wanakhtalifiana katika kitu cha kipumbavu kabisa, wanasema hivyo. Wayamfiruna anhum, na huwa mbali na hao watu wa sunna. Wayalmizunahum bima laysa fihim, na wao huwapa majina ambayo waliokuwa hawako nayo, na vile vile kuwasema kwa maneno au kwa vitu ambavyo hawako navyo hao ahli sunna. Sha'nu mubtadi'a, anasema shekhe, ni jambo la watu wa bid'a, wadhawi ahwa, na watu ambao wenye kufata matamanio, fi kulli makanin wa zamani, katika kila sehemu na zama, annahum, ya kwamba wao yamfiruna an ahli sunna, yani wao wanakimbia wanakuwa mbali na watu wa sunna. Kadhalika vile vile hutoa maneno ambayo yalikuwa mabaya dhidi ya watu wa sunna. Waqad saqa anhum, na kwa hakika amechunga kuhusiana na wao Ibn Qutayba rahimahullahu ta'ala fi kitabihi, katika kitabu chake Ta'wilu Mukhtalafi al-Hadithi, kitabu alichokita Ta'wilu Mukhtalafi al-Hadithi, amechunga shay'an kathir, sehemu kubwa sana, mina sukhriya, katika yale maskhara yao, katika zile dharau zao ambazo watu wa bid'a wanazifanya, bi ahli sunna, wanazozifanya kwa watu wa sunna. Waqad mata an-Nidham, na kwa hakika amekufa yule mtu ambaye anajulikana kwa jina la An-Nidham, wa Abu Hudhaili, na Abu Hudhaili, wa ghairuhuma, na wengineo wasiokuwa hao, min a'dai sunna, katika wale maadui wa sunna, wamekufa tayari watu hao. Wabaqiyat sunnatu rasulillah, na imebakia sunna ya mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, baydau, sunna ya mtume iko safi, safiyatun, tena ilikuwa safi, manake nyeupe tena ilikuwa safi. Lam yadhurruha sukhriyatuhum, yani haidhuriwi hiyo na maskhara yao na dharau zao na yale ambayo walikuwa wao wako nayo. Wasayamutu a'da'u sunnati almuasirin, na watakufa vile vile wale maadui wa sunna ambao walikuwa katika zama hizi. Watabqa sunnatu rasulillah, na itabakia sunna ya mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, iko safi tena haina doa, na ataifuata yule ambaye alikuwa anaifuata, na yule ambaye alikuwa yeye hatoifuata atakuwa katika pahala ambapo alipokuwa pabaya. Lianna Allah tabaraka wa taala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala tadammana bihifdhiha, amechukua dhamana Ya kuhifadhi hiyo sunna yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala, akasema, inna nahnu nazzalna dhikra, kwa hakika sisi tumeteremsha utajo, wa inna lahu lahafidhun, na kwa hakika sisi tutakuwa ni wenye kuhifadhi huo utajo. Wa dhikru, anasema shekhe, na utajo ambao Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa ameutaja, yashmalu alkitaba wa sunna, tamko hilo linakusanya kitabu na sunna, idh kilahuma wahyun, kwa sababu kila moja katika mawili hayo, kitabu cha Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila moja katika hayo mawili ni wahi min indillahi, unotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wama yantiqu anil hawa, hatamki Muhammadi kutokana na matamanio yake. Wama yantiqu anil hawa, hatamki Muhammadi kutokana na matamanio ya nafsi yake. In huwa, hayakuwa yale ambayo alikuwa akitamka, illa wahyu yuha, isipokuwa ni wahi ambao ulikuwa unafunuliwa. Kwa hiyo Muhammad hatamki isipokuwa anachokitamka ni wahi ambao ulikuwa umefunuliwa. Waqala an-nabiy, na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala, tambueni, jueni, fahamuni, inni utitu alquran, kwa hakika mimi nimepewa Qur'an, wa mithluhu ma'ahu, na nimepewa vile vile mfano wake hiyo Qur'ani, kwa maana sunna zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema shekhe, hadha, haya ambayo tulikuwa tumekwisha kueleza, walasna nutalibu ahla sunna almuasirin, na wala sisi hatukuwa kwamba tunawataka watu wa sunna wa zama hizi alla yakhtalifu, kwamba wasikhtalifiane fi sihhati alhadithi, katika kusihi kwa hadithi. La, jambo hilo haliwezekani, kwa sababu jambo la kusahihisha hadithi na jambo la kudhoofisha hadithi na jambo la kuhasanisha hadithi ni katika masala ya ijtihadia. Mtu akishakusoma ile fani ya elimu ulumi alhadithi ile akishakusoma na akaijua ile ilmu alhadithi vizuri sana na akafika katika somo la bahthi wa takhriji na akalijua vizuri, basi ana uwezo wa kuingia katika maktaba akafanya bahthi zile hadithi, baadaye yeye ikambainikia kwamba hadithi hii kutokana na sanadi yake kuna huyu na huyu, basi hadithi hii ni dhaifu, hata ikiwa labda Sheikh Al-Albani ameihasanisha, hata ikiwa labda Sheikh Muqbil amesahihisha, lakini ikawa yeye amesoma na ikawa kwamba elimu ile yuko nayo kiusahihi kabisa, basi anaweza kuingia katika maktaba akafanya bahthi ya hadithi kisha akatoa hukumu kuhusiana nani na ile hadithi. Lakini leo katika zama hizi Allahu musta'an, leo katika zama hizi mtu anawezekana akasahihisha hadithi na anayo elimu, anasema tizama anavyojidai, yani anajidai tu, wakati yuko Sheikh Al-Albani, yupo Sheikh Muqbil, yupo kina Ahmad Shakir. Haya ndo nini yani, pumbavu gani? La, usidharau juhudi ya ndugu yako Muislamu. Wewe zingatia kwamba kweli hii elimu ya hadithi anayo, anaijua. Ikiwa anayo, basi ile ni jitihada yake, atalipwa kwa jitihada yake. Kama anajidai, kama anafanya ria, kama anafanya nini, hayo yeye na Mola wake, usiingie katika moyo wake, kwa sababu ndani ya moyo anajua nani? Anajua Allah tu subhanahu wa ta'ala, hakuna mwingine ambaye mwenye kujua ndani ya moyo wa mja. Lakini madhali amesoma, basi ni lazima kufanyia kazi kile ambacho alichokuwa amekisoma. Kwa hiyo ikiwa amesoma elimu ya hadithi, na ndio maana unakuta Sheikh Muqbil ni mwanafunzi wa Sheikh Al-Albani, lakini kuna pahala anakwenda naye kinyume katika kuhasanisha hadithi, katika kusahihisha hadithi na katika kudhoofisha hadithi, kwa sababu elimu yake ndio ambayo inamhukumu, ambayo inamuongoza katika kuzitolea hukumu zile hadithi. Kwa hiyo ile ni jitihada yake Sheikh Muqbil. Kadhalika atakuja alim mwingine na atakuja mwingine na atakuja mwingine katika jambo la kufanya nini, kuzihasanisha hadithi na kudhoofisha. Kwa hiyo anasema sisi hatukuwa katika upande labda wa kuwataka watu wa sunna wa zama hizi wasikhtalifiane fi sihhati alhadithi, katika usiku wa hadithi, wa tadhifihi, na katika udhofisha kwake, wala yakhtalifu, na kwamba sisi hatuna maana kwamba wasikhtalifiane ahli sunna wa zama hizi fi fahmi aladilla, katika kuzifahamu dalili. Fa inna hadha, kwa hakika jambo hili, amrun, ni jambo, anasema fa inna hadha amru, kwa hakika jambo hili, kad ikhtalafa fihi salafuhum, wamekwisha kukhtalifiana, au kwa hakika wamekhtalifiana katika jambo hilo ndani yake wale ambao walikuwa wamewatangulia wao, rahimahumullahu ta'ala, kama huwa maarufun, kama ambavyo ilivyokuwa jambo hilo ni maarufu, min siratihim, kupitia ile sira yao. Ukisoma sira yao hayo utagundua. Bali ikhtalafa almalaikatu alkiram, bali wametofautiana malaika watukufu.
Alayhim salatu wassalam. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, Al-Ghaffar, ambaye Allah mwingi wa msamaha. Qul huwa naba'un adhim, sema hiyo ni habari ambayo ilikuwa kubwa sana. Antum anhu mu'ridun, nyinyi kuhusiana habari hiyo ni wenye kuipuza. Ma kana liya min ilmin bil mala'i al-a'la idh yakhtasimun, anasema haikuwa kwangu mimi katika elimu yoyote kujua wale ambao walikuwa juu, lile jopo, lile kundi la malaika ambao walikuwa juu huko, idh yakhtasimun, pale ambapo walipokuwa wametofautiana na wakahasimiana, kwa maana wakatofautiana katika yale ambao walikuwa wametofautiana. Maulama wana kauli nyingi katika kauli hiyo au katika maneno hayo ya Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na kutofautiana kwao malaika. Kirudi katika tafsiri za Qur'ani utakuta hayo. Wa khalafa Suleimanu abahu Daud, na Nabiiullah Suleiman alikwenda kinyume na baba yake Daud alayhi salatu wassalam. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anatusimulia anasema, wa Daud na Daud, wa Suleiman na Suleiman, idh yahkumani fil harthi, pale ambapo yahkumani walipohukumu fil harthi. Baadhi ya maulama wanasema walipohukumu katika konde, lakini baadhi ya maulama wakasema kwamba walipohukumu kuhusiana na konde, idh nafashat fihi ghanamul qaumi, pale ambapo walipoingia katika konde hiyo wanyama wale kondoo au mbuzi wa watu wakala katika konde hiyo. Na nafasha maana yake kuelekea, kukielekea kitu na kukila kitu hicho, ndiyo inaitwa nafasha. Wa kunna lihukmihim shahidin, na tukawa sisi kwa ile hukumu yao ni wenye kushuhudia. Fafahamnaha Suleiman, basi sisi tukamfahamisha Nabiyullahi Suleiman. Wa kullan ataina hukman wa ilma, na kila mmoja tumempa hukumu na tukampa nini? Elimu. Lakini kwamba Nabiyullahi Daudi alihukumu, baada ya kuhukumu hukumu yake ile, Suleimani akasema mimi nakwenda kinyume na hukumu hii, bali itakuwa hukumu hii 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 hii. Na baba mtu alipoona kwamba mwanawe amehukumu kadha, akakubaliana na ile hukumu. Wa fi sahihaini, na katika sahihi mbili, an Abi Hurairata, kutoka na hadithi ya Abu Hurairata radhiyallahu anhu, ani nabii, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, qala, amesema kanat imra'atani mahuma, walikuwa wanawake wawili pamoja. Kanat imra'atani, walikuwepo wanawake wawili, mahuma ibnahuma, pamoja na hao wanawake wawili kulikuwa kuna watoto wawili, maanake walikuwa na watoto wawili. Jaa dhibu, akaja mbwa, fadhahaba bibni ihdahima, akaja mbwa mwitu yule akaondoka na mtoto mmoja katika watoto wawili wa wanawake hao. Faqalat sahibatuha, basi akasema yule bibi yule, yani yule mwanamke yule, innama dhahaba bibniki, kwa hakika huyu ameondoka na nani? Ameondoka na mwanao. Wakala al-ukhra, na akasema mwingine, innama dhahaba bibniki, huyu ameondoka na mwanao, aliobakia ni mwanangu mimi, si wa kwako, si wa kwako. Fatahakama ila Daud, basi hao wakaenda kuhukumiana kwa nani? Kwa Nabiyullahi Daud. Faqadha bihi lilkubra, basi Daudi akatoa hukumu akasema kwamba huyu mtoto atakuwa kwa yule ambaye alikuwa mkubwa, mwanamke ambaye alikuwa mkubwa. Fakharajata ala Suleiman, hao wakatoka wakenda kwa Nabiyullahi Suleiman bin Daudi. Fa akhbaratahu, wakampa habari kwamba tumekwenda kwa baba yako ametuhukumia hivi. Faqala, akasema atuni bisikin, leteni mimi kisu, leteni nini? Kisu. Ashuquhu, mimi ni ashuquhu bainahuma, mimi nipasue huyo mtoto kwa ajili ya wao wawili hao, kwa maana vipande viwili, kila mmoja nimpe kipande chake. Na baadhi ya chapa kuna te, hiyo te imeandikwa kimakosa hiyo. Ukiangalia hadithi katika Sahih Bukhari na Sahih Muslim utaikuta kwamba hakuna hiyo te. Sisi tumefahamu katika kwako ipo hamna te manake imeandikwa ashiqatun. Sasa sio ashiqatun, hicho ni kitendo ashuquhu, umefahamu? Yani hicho ni kitendo. Sasa kama ipo ifanyeni yote ya mwisho iwe ni ha. Ashuquhu bainahuma, yani kwamba mimi nipasue huyo mtoto, nimkate huyo mtoto, bainahuma, baina yao, maana kila mmoja apate kipande. Faqalat as-sughra, akasema yule mdogo, yule bibi mdogo, yule mwanamke mdogo yule, la tafal yarhamukallah, usifanye hivyo, Allah kurehemu. Huwa ibnuha, akasema huyo ni mwanawe, mpe yeye, lakini usimkate. Faqadha bihi lisughra, baada ya kuwa ile huruma imemjaa Yani yule mwanamke mdogo, basi Nabii Suleiman akasema kwamba huyu ni mwanao. Kwa hii huruma tu, kwa sababu mama ndio ambaye ana nini? Ana huruma kwa mwanawe, anajua kwamba huyu ni mwanawe. Akasema huyu ni mwanao wewe. Qala Abu Huraira, amesema Abu Huraira, in sami'tu bisikin, asema sijapatapo mimi kusikia neno sikin illa yaumaidhin, isipokuwa siku hiyo. Hatujapatapo sisi kusikia neno sikin, yani yeye Abu Huraira anasema sijapatapo kusikia neno la kutumika kwamba kisu kutumiwa neno sikin illa yaumaidhin, isipokuwa siku hiyo. Ndio tukajua kwamba kumbe sikini sawa sawa na neno mudia. Wama kunna naqulu illa mudia. Huku kwangu mimi imeandikwa midia, lakini hasa iandikwe mudia. Kwenu pia imeandikwa midia kwa kasra, lakini hasa inatamkwa mudia, mudia. Asema hatukuwa sisi tukisema isipokuwa mudia. Fahadhihi nasihati, kwa hizo hizi ni nasaha zangu, liikhwani fillahi, kwa ndugu zangu ambao nawapenda kwa ajili ya Allah, ahli sunna, watu wa sunna. Wa as'alu Allah lahum an-nusra wat-tawfiq, na muomba Allah kwa ajili yao awape nusra na tawfiq. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad, na swala za Allah ziwe kwa mtume wetu Muhammad wa alihi, na jamaa zake, wa sahbihi, na masahaba zake, wasallam tasliman kathira. Na kitabu kimeishia hapo. Kwa hiyo fikieni hapo kwa leo biidhnillahi tabaraka wa taala. Najitahidi kwenda spidi ili kitabu kimalizike. Wallahu a'lam.